Wanaonjaonja jamani. Mnaijua pombe? Ah.
Wanaonjaonja mambo fulani.
Wanaonjaonja, wanakwambia kunywa kidogo, eh? Ndio. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo usilewe sana.
Kidogo usahau shida zako.
Kwa hiyo asiwe mtu wa kulewa. Amina. Awe mpole. Si
Mtu wa kujadiliana.
Sio mtu wa kujadiliana. Yaani haya ni maonyo ambayo yanamwelekea Baba Mtakatifu, yaani awe mtu wa kipekee kwa wengine, asikilize na kuyatii yale ambayo, yaani kukaa, tuseme kwamba anaweza akawa ni mtu wa kukaa na tafakari, nifanyeje, nifanyeje, na kupumzika na kuamka, nifanyeje, nifanyeje, au katika hali ya mapokeo kadiri Mungu anavyomtumia. Tumsifu Yesu Kristo. Pasipo majadiliano ya ovyo ovyo ya kuzoeleka, wala asiwe mwenye kupenda fedha, si ndio? Kila siku unamletea bahasha, eh? Kila siku analetewa bahasha, analetewa bahasha. Sasa atapenda pesa kabisa. Sema atakayekuja kuhudumiwa alete pesa, si ndio? Atajikuta amebadilika, si ndio? Hebu jisikie na wewe, tangu umetoa maisha yako, umeingia katika msimamo wa kanisa, kuna vitu ambavyo hakuviondoa kweli ndani mwako. Mimi nilikuwa napenda sana pesa, napenda sana. Nitafika barazani, sitafanyaje, nitaugua, mikono alama zimeweza, namuomba pesa. Niwaambie ukweli. Mbona huyu amekuja kwa nini? Ili nipate kupokea mangamuzi ya Mungu nifanyie kazi. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Ila ningekuwa ovyo, usiniite kwenye mziki, kwenye ngoma wananiwekea na pesa.